Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakualikeni Al Hidaya Channel, ukumbusho kwa umma, katika kipindi cha ukumbusho wa wiki, na leo tuko na mgeni wetu rasmi ambaye ni Sheikh Masud. Sheikh Masud, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako bwana na ya familia?
Alhamdulillah, familia wazima, alhamdulillah.
Naam, alhamdulillah. Naam, Sheikh Masud, katika kipindi chetu hichi tunataka tuwaambie watazamaji Sheikh Masud, kabla ya kuanzisha mada yenyewe, Sheikh Masud ni nani, ili watazamaji waweze kumfahamu vizuri Sheikh Masud ni nani, anafanya kazi gani, anajishughulisha na kitu gani, ili inshallah watazamaji waweze kumfahamu vyema Sheikh Masud ni nani.
Habari ya naam. Eh,
Tafadhali.
alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Masud Bilal Hussein Shaban. Mimi ni imam katika msikiti wa Zimmerman eneo la Nairobi, na kazi yangu nayoifanya ni kazi ya da'wa.
Naam, mashallah, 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 barakallahu fik, mashallah.
Naam, ndo kazi nayoifanya.
Naam, Sheikh Masud, leo ni mada gani ama ni zawadi gani utawapa inshallah watazamaji ili waweze kufaidika zaidi kwa siku ya leo?
Alhamdulillah, kwanza kabisa nilichokipanga na kukiazimia kukizungumza leo hasa zaidi ni kwamba tuko ndani ya mwezi wa Dhulqaada, moja miongoni mwa miezi mitukufu, na kisha tunaelekea kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, na kisha tuingie ndani ya mwezi mwingine mtukufu wa Muharram. Kwa hivyo nilichokiazimia kukizungumzia ni hasa mambo yanayohusiana na miezi hii mitukufu mitatu inayofuatana, ili tuweze kujua ni yapi ambayo tunaweza tukayafanya katika miezi hii mitukufu ambayo inafuatana ikiwa ni mitatu.
Naam, naam, mashallah, mashallah, barakallahu fik. Naam, Sheikh Masudi, tutakaribisha rasmi inshallah ili uweze kuwasilisha mada ambayo umetupangia kwa siku ya leo, ili inshallah tupate faida zaidi inshallah. Tuelezee hii miezi, tuko katika masiku ambayo ni matukufu, japokuwa watu wengi, Waislamu wengi wanahafilika, pengine labda hawajui ubora wa masiku haya, sababu watu wamezoea Ramadhani ndio mwezi mtukufu ama mtakatifu ama mwezi wenye baraka, lakini miezi minne ambayo ni mitukufu pia ama mtakatifu ambayo ni Dhulqada, Dhulhijja na Muharramu na Rajab, wengi ni kwamba hawajuagi ule muhimu wake. Wengi katika Waislamu hawajui umuhimu wa miezi. Umuhimu gani unaweza ukawadondokea kidogo ukaonesha hii miezi umuhimu wake ni huyu, ili wapate faida wale ambao pengine labda wanazembea katika miezi hii?
Naam, taban, alhamdulillah. Kwanza kabisa tunaipata aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anazungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran, hakika idadi ya miezi ndani ya Qur'ani ni miezi 12 ndiyo inayokamilisha mwaka, na ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu. Maana yake ni kwamba unapofanya kheri yoyote ndani ya hiyo miezi minne mitukufu ni kwamba thawabu zake ni nyingi zaidi, na kinyume chake pia vile vile unapofanya madhambi, madhambi yake ni mengi zaidi. Na katika hiyo miezi aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo miezi minne, mitatu imefatana na mmoja umejitenga. Na katika miezi hiyo inayofatana ni mwezi huu tuliomo ambao ni Dhulqaada, kisha Dhulhijja, kisha Muharram, kisha mwezi mwingine ni Rajab.
Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo faida inayopatikaniwa ndani ya mwezi ama ya miezi hii ni kwamba ukifanya kheri basi thawabu zake ni nyingi zaidi zaidi kuliko miezi mingine ambayo sio ya miezi mitukufu.
Naam, mashallah, mashallah. Sheikh Masudi, ni tofauti gani iliyopo kati ya hii miezi minne mitakatifu mitukufu na Ramadhani? Ramadhani hapa haijatajwa, imewekwa kando. Na sasa ni tofauti gani iliyopo kati ya Ramadhani na hii miezi minne mitakatifu?
Naam. Alhamdulillah, ni kwamba utofauti ulioko kati ya hii miezi minne na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao tumefaradhishiwa kufunga sisi Waislamu, na hiyo ni lazima, na hiyo imeingia katika zile nguzo za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahih, buniya alislam ala khamsa shahadatun an la ilaha illa Allah wa iqami sala wa itai zaka wa saumu Ramadan wa hajjul bait man istata. Bimaana Ramadhan imeingia katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni lazima. Kwa hivyo ule mwezi faida zake ni nyingi zaidi na zaidi, lakini hii miezi mingine ni miezi ambayo ni miezi mitukufu ambapo faida zake ni nyingi pale unapopata pia unapofanya ibada ambazo ni ibada zinazokukaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, thawabu zake ni nyingi. Kwa hivyo utofauti ulioko ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni wajib na ni lazima kuufunga kwa mtu ambaye ana uwezo, na ikiwa mtu pengine ana maradhi atakula ama hatafunga, lakini baada ya kumalizika Ramadhan akipata afya atafunga, atamaliza, ama zile siku zilizopita ataweza kuzifunga.
Naam, mashallah, barakallahu fik. Na ni kwa nini imeitwa miezi mitakatifu?
Naam, taban imeitwa miezi mitakatifu kwa sababu ibada zinazofanyika ndani yake malipo yake yanakuwa mengi zaidi, na imethibiti kwamba imekuwa miezi hiyo mitukufu na kisha wanachuoni wamehtilafiana wakasema kwamba ilikuwa ni kwa sababu kusipatikaniwe vita ndani ya hiyo miezi minne mitukufu, lakini taban tunaona kwamba baadhi ya ulama wanasema jaiz, imekubalika pale ambapo kunapokuwa na sheria ambayo inayokubalishwa vita vya kihakikia, lakini hizo ni ikhtilafati za wanachuoni.
Naam, Sheikh Masudi, naam. Tunasikia katika miezi hii kuna Dhulhijja. Dhulhijja kuna nini katika Dhulhijja?
Naam, taban Dhulhijja ni mwezi ambao sasa hivi tunabakisha siku kidogo tuingie mwezi wa Dhulhijja, na ndani ya Dhulhijja ziko ibada aina mbalimbali. Ziko ibada za watu kwenda haji kutekeleza nguzo miongoni mwa nguzo ya tano ya Kiislamu, na kisha ndani ya hiyo hiyo Dhulhijja iko ibada ya sunnatun muakkada ya kuchinja kwa wale ambao walijaliwa kuwa na uwezo wa kuchinja, na kisha kuna ibada ambayo ni ya Eid al-Adhiya, ambayo swala hiyo ya Eid al-Adhiya ni ya wale ambao hawajaenda haji, na kisha iko siku muhimu sana ndani yake inaitwa Yaumun Arafa, ambayo hiyo siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuifunga siku hiyo moja, basi anafutiwa madhambi yake yaliyopita na aliyotangulia ya mwaka mzima. Kwa hivyo ndani ya Dhulhijja tuna hizo faida nyingi zaidi.
Naam, Sheikh Masudi, katika hii miezi mitakatifu tunasikia kuna Dhulhijja, ndani yake kuna siku ya Arafa, na pia katika Muharram pia kuna siku nyingine yenye faida kama vile Arafa.
Naam, taban katika Muharram pia vile vile ambao ndo mwezi wa Kiislamu wa kwanza, yaani kama kwa kusema Januari, mwezi wa kwanza wa miezi ya Kiislamu ni Muharram, na ndani ya Muharram iko ibada ambazo pia vile vile mtu anaweza akazifanya na zina faida kubwa sana, na zikiwemo ibada za kufunga ndani ya Muharram.
Naam, ni ipi tofauti Sheikh Masudi kati ya Arafa na hiyo, kuna ibada hapo pia ya Ashura, hiyo mfungo 10 hapo Muharram, Ashura. Sasa kati ya Ashura pamoja na Arafa, ipi tofauti iliyopo hapo?
Naam, iliyoko tofauti ni kwamba Arafa ni siku ambayo watu walioko haji wanakuwa wamesimama kule Arafa, na wenye hawajabahatika kwenda kufunga kwenda haji wanakuwa wamefunga siku hiyo ya Arafa ambayo ndani yake ina thawabu nyingi sana, na ni moja katika masiku ambayo ama ni moja katika siku ambazo zina kheri nyingi na thawabu nyingi, hasa kwa mwenye kuifunga, na ambapo faida yake ni kwamba mwenye kuifunga siku hiyo ya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Hadithi sahih ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kisha Muharram zipo siku za kufunga, lakini zile za kufunga malipo yake hayatoshani na Arafa.
Mashaallah.
Arafa iko juu baada ya kutoka siku ile ya Lailatul Qadr, kisha inakuja ni Arafa, kisha masiku mengine.
Naam, Sheikh Masud, barakallahu fik. Wale ambao wako Arafa ni kitu gani wanafaa kukifanya pale Arafa? Na wale ambao wako kufika Arafa ni kitu gani ambao wale ambao wako katika miji yao ni kitu gani wanafaa kufanya tofauti na wale ambao wako kule Arafa? Yaani wale wa Arafa ni kitu gani wanafaa kufanya na wale ambao hawakujaliwa kufika Arafa wako katika miji yao ni kitu gani wanafaa kufanya?
Naam, alhamdulillah, waliobahatika kwenda haji wakiwa ile siku ya Arafa wanakuwa katika mlima ule wa Arafa na wakifanya ibada aina mbalimbali ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao hawajabahatika na kule walioko katika Arafa hawafungi, walioko kule wao hawafungi, lakini wale ambao hawajabahatika kwenda haji na ambao hawajafika pale Arafa, basi wataifunga siku ile ambayo ni moja katika sunna, ambayo sunna hiyo ni sunnatin muakkada, ina nguvu na ina thawabu nyingi kwa wale ambao wenye kuifunga.
Naam, Sheikh Masud, tunafahamu katika hadithi kwamba imekuja kwamba sala bora baada ya swala ya faradhi ni ile sala ya usiku wa manane, ile tahajjud. Na katika somo baada ya Ramadhani ni somo gani ambayo inafuata kwa ubora katika hizi za sunna?
Naam, taban katika funga za sunna, ziko funga za siku ya Jumatatu na funga ya siku ya Alhamisi, na iko funga ya zile siku nyeupe tarehe 13 na kisha tarehe 14 na tarehe 15. Na kisha ziko funga kama hizi funga za Yaumul Arafa na ziko funga za Ashura. Lakini katika hizi funga zote za sunna, zile ambazo zina malipo makubwa na thawabu nyingi sana ni siku ya Arafa.
Mashaallah, barakallahu fiki. Mashaallah, mashaallah. Naam, Sheikh Masud, ni nini hikma?
Naam.
Kwa sababu kuna faradhi na sunna. Tunapokuwa tumetekeleza sala za faradhi, pia kuna sunna zake za baadia na kablia, hata zingine za nyongeza, labda duha, witri, tahajjudi na zinginezo. Sasa pia katika saumu pia hikima, baada ya kuwa tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hikima ipi pia inampaswa kwa Muislamu kufunga funga za sunna baada ya Ramadhani, kama vile tunavyoswali faradhi na baada ya faradhi tunaswali sunna? Ni hikima gani hapo ya kufunga baada ya funga ya Ramadhani ambayo ni ya faradhi?
Naam. Alhamdulillah. Ndani yake ina hikma nyingi sana na ina mafundisho makubwa sana, kwa sababu lengo nzima la kuangalia masala ya saum, kufunga, ni ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayozungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii takwa ndiyo lengo na dhumuni inayotafutwa hasa katika jumla ya ibada zote. Sasa katika masala ya saum, tunapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni kwamba tayari mwezi ule ambao ni walazima kufunga umekamilika, lakini ile kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bado kunahitajika wewe uwe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ama uwe karibu sana na kufanya ibada zinazokaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwazo ni hizo ibada za funga, na ndio maana mtu anayefunga basi yeye anakuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ile ucha Mungu ni rahisi kwake yeye kutokupotea. Na lao mtu asipofunga baada ya Ramadhan, ibada zile akaziwacha, basi mambo yanaharibika kabisa kabisa. Kwa hivyo hikma ni kwamba bakie kuendeleza ile mwelekeo wa kiibada na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, mashallah, barakallahu fik. Naam, Sheikh Masudi, katika huko akhera kuna milango tofauti ya kuingia janna. Kuna milango tofauti ya kuingia janna na kila watu wataingia kunako milango tofauti. So ule mfungaji kutokana na ile faida ya kujibidisha kwa kufunga somo ya faradhi ama na ile ya sunna, kwa yule ambaye ni mfungaji siku ya Kiyama ataingia katika mlango gani katika ile milango ambayo itafaa watu kuingia hiyo siku ya malipo?
Naam, alhamdulillah. Kwa mtu ambaye anayefunga, kwanza kabisa milango ya janna ipo milango minane na milango ya moto iko milango saba. Kwa hivyo ikimaanisha kwamba janna ina milango zaidi ya milango ya moto, na katika hiyo milango, miongoni mwa milango ya wale ambao wanaodumu kufunga wataingia katika mlango unaitwa Babu Rayyan, mlango ambao ni wa watu wenye kufunga. Na Mtume swalla sallam anasema watakapomalizika kuingia wale wenye kufunga, basi mlango ule utafungwa, hautaingiwa na mtu yoyote tena. Huu ni mlango special ambao unaitwa Babu Rayyan, hasa kwa watu ambao ni wenye kudumisha ama wenye kuwa na mazoea ya kufunga.
Mashallah, mashallah, mashallah. Ndugu mtazamaji, tuko na Imam Sheikh Masud ambaye ni imamu wa huko Zimmerman Mosque maeneo ya Canopy. Mashallah, anabariki kwa maneno yake mazuri sana. Naam Sheikh Masudi, hii miezi mitakatifu ambayo ni minne kando na ile ya Ramadhani, ule wa Ramadhani. Kwa sasa hii miezi minne ndani yake kwamba sababu ya kuharamishwa ni vile hakuna vita ndani yake. Je, katika Ramadhani kuliwahi kupatikana vita vyovyote ndani ya Ramadhani? Madamu hii miezi, madamu kuitwa miezi mitakatifu ni vile imeharamishwa vita ndani yake, bi maana Waarabu siku hizo, zama hizo walikuwa hawapigani vita. Ikiingia hii miezi minne wanasimamisha vita. Je, katika Ramadhani kuna vita ambavyo vinaweza kuwa vimefanyika katika Ramadhani ama pia na pengine kuliharamishwa kabisa pasiwe na vita?
Naam, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumewahi kuwa vita katika siku za mwisho mwisho, na hiyo ilikuwa baada ya kuwa tayari imebidi waingie katika vita, na viliwahi kufanyika vita ndani ya mwezi wa Ramadhani katika siku za mwishoni mwishoni, kutokamana na history namna inavyoelezea.
Oh, mashallah, mashallah, mashallah. Naam, kwa hiyo ni kitu gani Sheikh Masudi unaweza ukahusia watazamaji hasa katika hii miezi mitakatifu minne? Wasia wako kwa watazamaji inshallah.
Naam, alhamdulillah. Usia wangu kwa mtazamaji unayotutazama sasa hivi, unaotusikiliza wakati huu ni kwamba katika miezi hii mitukufu tushirikiane na tuifanyie kazi aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii mitukufu ambayo ni miezi minne kama nilivyoitaja mwanzo. Na miongoni mwa vitu vya kufanya hasa zaidi katika miezi hai mitukufu ni kwamba hakuna ibada special ama ibada itaongezeka ile ambayo haifanyiki miezi mingine. Ibada ni zile zile ambazo zimekuja katika sunna na zimethibitishwa, kwa sababu uzuri wa dini ya Uislamu kila kitu kina dalili, kina misingi katika Uislamu. Hakuna cha kuzusha kwamba ukae ufikirie uone wewe umependekezwa kufanya ibada ambayo haipo ndani ya Uislamu. Ni zile zile ibada, lakini kuzikithirisha, kuzifanya kwa wingi, kusoma Qur'ani kwa wingi, kutoa sadaka kwa wingi, kufanya adhkari kwa wingi, kutembelea wagonjwa, kufanya ibada aina mbalimbali, hasa ndani ya miezi kama hii minne mitukufu ambayo sasa hivi tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada.
Mashallah, mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira Sheikh Masud. Tumeshukuru sana kwa wasia wako na kwa maneno yako mazuri. Mungu akubariki akuzidishie pia. Kwa hiyo ndugu zetu watazamaji, tufuatilie kuna kwa channel yetu hii ya Al Hidaya Channel, tufuatilie katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook ili kupata faida zaidi. Kwa siku ya leo tukomea hapa, tuishi hapa. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.